Kwa ambao hawajui, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni shirika ambalo tunafanya kazi kuhusu masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo sisi sio tu masuala ya wanawake, kuna vitengo vingi. Naona hapo mitandaoni kwa ambao hapo tumefungua kesi kupinga tozo, ambao wote tunalalamikia kuhusu tozo. Kwa hiyo tunafungua kesi mbalimbali kuweza kuangalia nani nchi yetu iweze kuheshimu haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo tunasimamia masuala ya haki za binadamu za watoto, wanawake. Kuna masuala ya haki za binadamu na biashara. Juzi tu tumetoa ripoti yetu ya haki za binadamu na biashara kuangalia jinsi gani masuala ya uchumi yanaathiri haki za binadamu. Kwa mfano makampuni, unakuta kule kuna watu wanaofanya kazi migodini wanaathiriwa, wanatelekezwa, masuala kama hayo. Lakini kuangalia pia mchango wa mwanamke katika sekta ya biashara, kilimo na masuala ya uchumi. Lakini tunatoa huduma ya msaada wa kisheria. Tuna ofisi yetu Kinondoni, tuna ofisi yetu Dodoma, tuna ofisi yetu Arusha. Kwa kama una tatizo lolote la kisheria la aina yoyote ile, unakaribishwa kuweza kupata huduma hiyo ya msaada wa kisheria bure kabisa bila malipo yoyote. Lakini pia tunafanya kazi ya utetezi wa sheria mbalimbali. Tunaangalia hii sheria tunaona hai serve interest za Watanzania na ni kandamizi, kwa hiyo tunahitaji ibadilike. Kwa hiyo tunafanya ushawishi kwa serikali kuona umuhimu wa kubadili sheria. Lakini kwenye sheria kuna kubadili sheria hiyo, kuna kutengeneza sheria mpya. Kwa mfano sasa hivi tunafanyia utetezi kuhakikisha tuna sheria ya ukatili wa majumbani au ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunaangalia sasa kama sheria ni nzuri, je, inatekelezwa? Unajua tuna sheria zetu nzuri tu, je, inafanyaje? Inatekelezwa? Je, bunge letu linafanya wajibu wake ipasavyo na masuala mengine mbalimbali. Kwa hata mkitaka kuja kutembea, karibuni sana Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi nitakuwa host wenu na nitashukuru sana mkija kwa muda wenu wowote. Mama ambao wamepata watoto, ukimwona yule mtoto utamani hata kitu kibaya kimkute, si ndio? Kwa mfano unatoka ukakuta hata nge yuko pale, utahisi mtoto wako ameng'ata. Wanasemaga tumbo la uzazi lina. Kwa hiyo tambua thamani yako, ukifanyia kitu kibaya tumbo la uzazi lifanyeje? Licheze. Ukishafikia hiyo hali, hautoruhusu vitu vibaya kufanyika kwako. Hautoruhusu mtu akunyang'anye kile kitu ambacho unakithamini sana. Utakishikilia na utajitambua. Lakini kwamba hao wakulima asilimia kubwa ambao hawafaidi zao lao la kilimo ni wanawake wenzetu. Wanashinda mashambani kulima michele huko Mbeya, wanashinda mashambani kulima mahindi na pamba huko Simiyu na Shinyanga, wanashinda mashambani kulima tumbaku huko Tabora, lakini wanaoenda sokoni kuuza ni watu gani? Wanaume, si ndio? Kwa hiyo tunapokula chakula unajua kwamba kuna mwanamke anayeteseka na jasho lake, wewe unakula na unaenda unakimwaga, lakini kuna mwanamke ameteseka na jasho lake na hata hajapata kuona shilingi 5 ya jasho alilolitumia. Ni kitu ambacho tunafanya kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa na haki ya kutumia kipato ambacho wamekitafuta, kwa sababu kwenye familia zetu nyingi baba ndio anahifadhi kitu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, alivyoapishwa, kwenye peji yetu tulivyotuma posta ya kumpongeza, kuna mtu alienda kuweka comment pale akasema, mimi nashukuru sana kuwa na rais mwanamke, ila ningetamani huyo angekuwa waziri mkuu. Unajua kuna maamuzi fulani hivi ambao mwanaume ndio, yaani kuna yale maamuzi hivyo, naisoma hiyo sentence mpaka leo imekaa kichwani. Kuna maamuzi fulani hivi yani mwanamke hawezi kufanyaje? Hawezi kuyafanya hayo maamuzi hayo. Mimi bora tungekuwa tuna rais mwanaume. Kitu sababu ya kutoa hii mifano ni kuonesha jinsi gani jamii yetu ambako bado ipo. Tunatoa elimu kila siku, tunapiga kelele kuhusu sauti, kuhusu haki za watoto, haki za wasichana, haki za wanawake, lakini bado tutambue kwamba tuna kazi kubwa sana ambayo tumeamua kuingia kwenye kazi hii, kwamba sio kazi ya kukoma. Tunatakiwa tuendelee kupiga sauti. Kuna mimi mwenyewe nina mentor. Kuna mentor wangu wao ananiambia kila siku, anasema inabidi tuondoe hii, unajua mkipika ule wali wetu wa mama zetu unabanikwa juu na nini na mkaa, kuna ile layer ya juu. Kwa hiyo anasema inabidi tutoe hiyo layer sasa, ule ukoko wa juu. Maana yake kwamba kuna kizazi ambacho hata ufanyeje, samaki mkunje angali mbichi hakunjiki. Tumeelewana? Kwa hiyo tuanze kutoa elimu, tutoe elimu. Kuna ambao watakunjika wa kizazi kile kile, lakini kuna ambao hawatofanyaje? Hawatoweza kukunjika. Lakini katika hiyo hali tuweze kufanyaje? Tuweze kujitahidi.
Kusonga mbele. Lakini kingine kikubwa ambacho ningependa kusema, sisi kama mimi kwenye kitengo changu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tumeshaanza ushirikiano na Macho kwa Jamii na tunaahidi kuendeleza huo ushirikiano katika kazi zetu tutakazokuwa tunafanya, kwa sababu mnavyofanya ni vitu ambavyo tunavisimamia kwa 100% katika kitengo ninachokisimamia. Ni tunaitwa caretaker. Dadangu hapo Hilda ni social worker, anajua. Social work muda mrefu sana imekuwa ikishikiliwa na wanawake, kwa sababu sisi tunaonekana ni watu watoa huduma. Na ndio maana hata mwanamke akimuua mwenza wake dunia nzima inashtuka. Si ndio? Dunia nzima inashtuka mpaka tunasema mitandaoni, mbona hamuongei? Nini na nini? Lakini ingekuwa mwanaume kaua, kwa ripoti kuanzia mwaka 2011 ni wanaume 900 walioua wenza wao, 900 na kitu walioua wenza, lakini wanawake 200 na kitu walioua wenza wao wa kiume. Kwa hiyo haimaanishi kwamba tunafurahia, lakini kwamba rate ni ndogo kuliko wanawake. Na kwenye kesi nyingi wanawake wanaoua wenza wao wengi wanakuwa ni katika njia ya kujitetea. Alikuwa ameshachoka na haya masuala, sasa katika kujiokoa au anaokoa watoto wake, anampiga baba na kitu kizito, anakufa. Lakini makosa mengi ya wanaume mengi yanakuwa mtu ameamua kabisa kadhamiria. Umeelewa? Ana kisu chake hapo, ana bunduki yake na nini, anakusubiria ufanye akumalize. Kwa hiyo kitu kikubwa kingine kinachotuathiri, dada Hilda anaweza kunisaidia. Wengi tunaingia kwenye mahusiano bila kupona tulipotoka. Kwa hiyo tunatoka na mizigo yetu hiyo mizito, tunamhamishia mwingine ambaye hata hajui safari zetu za tulikotoka. Kwa hiyo tunafika kule tuna ni yale yale tu, yale yale, tunashindwa kumpa nafasi ya kuweza kufahamiana na kuweza kuishi maisha yetu, kwa sababu umeshatoka na mizigo yako huko. Yaani sisi tunafanya pangua pangua, akitoka Juma Hamisi keshaingia, kwa sababu Hamisi anakuwa mlangoni tayari. Kwa hiyo Juma akitoka Hamisi anaingia, si ndio? Haya aliyokufanyia Juma hayajafanyaje, haujapona nayo. Hiyo nayo inachangia. Lakini tutambue kwamba especially kwenye masuala ya ndoa, kuna mtu anayeumia zaidi ni mtoto. Ambao walau tumefika hii sehemu, tunyanyue mikono ya wenzetu. Mimi sijafika hapa bila kunyanyuliwa mikono na wanawake wenzangu. Na niwaambie kitu ambacho mnaweza mkashangaa. Mimi hata sikuwahi kuwaza nitakuwa kwenye masuala ya utetezi wa haki za wanawake. Japo tangu mdogo nimekuwa sana nikipenda haya masuala. Ni hata research yangu ya degree yangu niliandika kwenye masuala ya haki za wanawake. Lakini sikuwahi kuwaza nitakuwa kwenye. Na nilivyoanza kazi LHRC nilikuwa sijui kitu chochote kwa sababu nilitoka serikalini. Kwa hiyo nilikuwa sielewi chochote mashirika yanafanyaje kazi, ninajua ni kazi 24/7. Lakini kwa mfano wakati huo mkurugenzi wetu Bi Anna Henga hakuwa mkurugenzi mtendaji. Alikuwa anatusupport sana. Na akawa anatuwa dada, kwa nini hata muongee kwenye vikao? Kwa nini amfanye? Mpaka leo nimefika hivi, huwa anamwambia nakushukuru sana kwa sababu alitupa hiyo imani. Lakini kuna dada mmoja ni Mkenya, anaitwa Belis. Wakati nilikuwa nasimamia mradi wa masuala ya ukimwi na watoto wa kike. Alinishika, yani alinisaidia sana. Tunakaa kabisa, ananifundisha ripoti inaandikwa hivi, kila kitu tunaandika. Ananiambia baada ya miaka 3 nataka nikuone watu tofauti. Na hapa niliposimama najiona watu tofauti kabisa. Lakini aliniambia shukrani yako sitoitaka unipe shukrani, mnyanyue mtoto wa kike mwingine. Endelea kufanyaje kunyanyua. Kwa hiyo nikashukuru pia, nikawa kuna watoto wengi kama 700 wako wanaitwa Binti Makini Foundation ambao wanatoka chuo, tuko tunawafanyia mentorship. Kwa hiyo ni mimi tunasimamia pamoja na mkurugenzi mtendaji ambaye ana hiyo mentorship program. Kwa hiyo tunataka kuwaona wanafikia ndoto zao, wanafanya mambo ambayo kweli wanataka kuyafanya. Tukinyanyuana mikono sisi wenyewe wanawake tutasonga mbele. Haimaanishi wanaume tuwaweke kando, tunaenda wote kwa pamoja kuweza kufikia usawa wa kijinsia.